Held this morning.
Katika uamuzi wao, majaji wa ICC wamesema kuwa Rais Kenyatta sharti ajiwasilishe mwenyewe mahakamani na kuwa tarehe ya kikao maalum haitaahirishwa. Hivyo wamekataa maombi ya mawakili wa Rais Kenyatta kwa Rais Kenyatta asihudhurie kikao hicho kilichopangwa au ikiwa haiwezekani tarehe iahirishwe na akubaliwe kuhudhuria kwa njia ya video.
And I raise this matter now because it can be boldly raised.
Kenyatta aliomba mahakama kumruhusu hayo ili kumwezesha kutekeleza majukumu yake kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo tarehe 8 mwezi ujao amepangiwa kuhudhuria kikao maalum kuhusu miundo msingi cha Afrika Mashariki huko Kampala na kisha kuhudhuria sherehe za kuadhimisha uhuru wa Uganda. Bensouda na wakili wa waathiriwa walipinga ombi la Rais Kenyatta kutohudhuria binafsi.
Please be seated.
Haya yakiarifiwa katika kesi dhidi ya naibu rais na Joshua Sang, mkutano wa hadhara ulioongozwa na Raila Odinga na ambao ulihudhuriwa na vigogo wa ODM huko Kericho ulipigwa darubini, haswa matamshi ya Raila
Uhusiano, watu walikuwa wakiishi tu vizuri bila shida yoyote. Lakini
But there's one thing that was talked about, and this was what Raila Odinga said before the elections. He said that if the ODM does not win the elections, there will be a bloodbath, a major bloodbath in Kenya. And that is why PNU supporters became afraid, and the fear spread throughout the entire region of Kericho.
na kusababisha wafuasi wa PNU hasa wa Kikuyu kuanza kuhama hata kabla ya uchaguzi.
Mr. Odinga say those words, according to you?
naweza nikasema kwamba Raila haikuwa mwisho wake wa kuongea hivyo, alikuwa ameongea mengi.
Several times, even before that date.
Shahidi huyu amewaeleza majaji kuwa wachunguzi wa ICC walipofika anakoishi, watu watatu walikuwa wakiwahami mashahidi na ya kuwaambia wachunguzi.
These people, number 19, this person at number 19, told me briefly what I was going to say with regard to the participation with regard to Mr. Ruto in this conflict. So progressively, it was done so that in my testimony I could involve him in things and that I could speak about people, speak about who the people I was going to incriminate along with Mr. Ruto,
And what did they say specifically that you were to say if you were going to speak to the court against Mr. Ruto?
Ningesema kwamba Bwana Ruto ndiye alikuwa anasimamia vita.
and that he had his brothers or his subordinates who were helping him.
Ilikuwa ni mafunzo, na ni mafunzo haikuchukua siku moja, ni mafunzo ilienda polepole.
It took about 4 to 5 months in total.
Faiza Maganga, Citizen Nipashe.